Naomba nikubaliane na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango ambaye alisema, na naomba nimnukuu, kwamba furaha ya wananchi, furaha ya Watanzania imeongezeka baada ya serikali yao kukamilisha miradi mikubwa ya SGR. Yeye alisema na DP World, lakini mimi naomba niweke na bwawa la Nyerere. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwa wale ambao wamesafiri na SGR wote wanafurahia maamuzi na utashi na utekelezaji wa serikali yao wa kufanikisha miradi mikubwa. Na kwa jinsi hiyo ni kweli kwamba inadhihirisha kwamba kumbe serikali ikiamua ikapanga vema inaweza kufanya mambo makubwa ambayo yanaongeza furaha ya wananchi, na kwa kweli hili serikali heko sana. Hii ni kwa sababu SGR imerahisisha usafirishaji. Kila mtu sasa hivi anatamani kupitia SGR apunguze masaa mengi ya kusafiri toka Dodoma kuja Dar es Salaam, na tunaiomba serikali yetu kwa kweli vile vipande vya kutoka hapa Dodoma kuelekea Mwanza na vyenyewe vifanywe haraka kwa umahiri huo huo ili kwamba tuweze kurahisisha usafirishaji. Lakini pia ni kweli kwamba bwawa la Nyerere limeongeza nishati, umeme umekuwa mwingi na migao imepungua, na hilo nalo limeongeza furaha ya wananchi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utashi huo huo ambao serikali imeweza kufanikisha miradi hii mikubwa, furaha ya Watanzania itakuwa maradufu iwapo miradi ambayo imeendelea kuwa inatajwa mwaka hadi mwaka na yenyewe ikatekelezwa mapema kwa kadiri ya inavyowezekana. Nitatoa mifano Mheshimiwa Mwenyekiti. Mradi wa LNG, mradi wa kusindika na kuchakata gesi. Mradi huu ukikamilika au ukianzwa mapema ni kichocheo cha viwanda vya mbolea, ni kichocheo cha viwanda vya kemikali, vyote ambavyo kwa sasa tunapoongea BRT tunaagiza mbolea nje. Kumbe kama LNG ingeanza mapema na baada ya hapo tukapata viwanda vinavyotokana na LNG vya mbolea, maana yake tutasevu hela nyingi inayotumika kuagiza mbolea, kumbe ikapatikana hapa. Mradi wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa chuma na vanadium wa Liganga, mradi ambao umeendelea kuwa unahuishwa mwaka hadi mwaka katika mipango na hotuba za bajeti za serikali. Tunajenga reli kwa kutumia chuma nyingi sana. Ingekuwa ni habari gani kwamba tungezalisha chuma chetu wenyewe na hivyo kikasaidia kutotumia chuma ambacho hakitokani na viwanda vyetu wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu hapa ni kwamba kwa utashi ambao serikali imefanikisha miradi mikubwa, basi miradi hii mingine nayo ambayo imeendelea kuwa inaongelewa mwaka hadi mwaka, mimi ningetamani rafiki yangu Profesa Mkumbo, mpango useme lini lini, tusiendelee kuwa tunafaulisha. Yaani LNG tunasema tunapanga tunapanga tunapanga, tuseme lini? Na vihatarishi ambavyo mimi naviona Mheshimiwa Mwenyekiti katika hili ni kwamba majadiliano yanachukua muda mrefu. Tumeendelea kuwa tunajadili, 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 hatuweki ukomo. Mimi ningetamani ili tuweze kupata manufaa ya kazi na miradi mikubwa inayoendelea, vihatarishi tuangalie kwamba majadiliano yafupishwe ili ifikie mahali miradi hii ianze. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tunaongea habari ya bajeti na kubana matumizi, Lazima tunapofanya majadiliano ya mambo haya makubwa, kwa mfano LNG na taasisi za kimataifa, tuzingatie kwamba watu wawekeze weledi mkubwa katika majadiliano ili serikali isiendelee kupoteza fedha za kutoingia katika mikataba ambayo ni ya maslahi kwa taifa. Maana tumeendelea kila mwaka hadi mwaka kulipa mabilioni ya fedha kwa sababu ya mikataba, na kwa sababu tuko katika level ya majadiliano, basi tuweke weledi hapo na uzalendo wa kutosha, ili tunapoingia mikataba tupate fedha, sio tena tuhamishe fedha ndani kupeleka kuwalipa ambao ni wadau wetu wa nje, na hatimaye serikali ikapoteza fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo napenda kuchangia katika mpango, napenda kutambua kwamba mojawapo ya mambo ya msingi katika utekelezaji wa bajeti ni kubana matumizi ya fedha za uendeshaji, yani fedha za utawala, na badala yake kuwekeza fedha nyingi katika shughuli za maendeleo. Lakini pia ni kuwepo kwa utendaji wa pamoja. Nilitafuta neno hili kwa Kiswahili sikulipata vizuri, lakini synergy baina ya wizara na wizara, taasisi na taasisi katika serikali. Hili jambo naamini kwamba linaleta tija na matokeo, na mwisho wake ni huduma bora kwa Watanzania. Nitoe mfano ambao napenda kuuweka mezani asubuhi ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wizara ya Nishati na Wizara ya Maji. Mamlaka za maji nchini zimeendelea kuwa zinatumia gharama kubwa sana katika uzalishaji wa maji, na TANESCO imeendelea kuwa inatoza gharama kubwa hizi ikihusisha gharama za kilowatt hour, gharama za KVA, lakini pia na VAT. Yaani zote hizi zinawekwa kwa kadri anavyotumia, lakini pia gharama ya kuanzisha mtambo. Naomba nitoe mfano. DAWASA Dar es Salaam na Pwani wanatumia shilingi bilioni 2.5 kwa mwezi kwa ajili ya kuzalisha maji wakiilipa TANESCO. Arusha wanatumia bilioni 1. Kashiwasa ambayo ni Kahama na Shinyanga 70 bilioni. DUWASA hapa tunapokaa Dodoma wanatumia milioni 700 kwa mwezi kuzalisha maji kwa ajili ya kutoa huduma ya maji. Kwa nini napendekeza jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwamba kwa sababu sasa tunao umeme ambao unaonekana unatosheleza mahitaji unaotokana na ukamilishaji wa bwawa la Nyerere. Pendekezo langu ni kwamba kwa sababu tunao umeme wa kutosha sasa, badala ya kuomba Watanzania tupunguziwe bei ya umeme, ninapendekeza kwamba mamlaka za maji zipewe special tariff ya umeme. Kupewa special tariff ya umeme maana yake ni kwamba watapunguziwa gharama ili waweze kuzalisha maji kwa bei ndogo, na hatimaye hayo yanayotokea na kupunguziwa tariff, wananchi waweze kupata maji kwa gharama nafuu, lakini pia mamlaka za maji ziweze kuweka miundombinu nyingine mpya. Matokeo yake ni kwamba umeme umepunguzwa kwa section moja ya serikali, sio kwa wananchi wote, lakini kwa kuipeleka katika mamlaka za serikali ukaipa special tariff, maana yake ni kwamba kila kitu huko ambacho kinakwenda kwa mwananchi kinakwenda kikiwa katika gharama nafuu ambayo mwananchi anaweza kuiweza. Kwa hiyo katika mpango huu sio jambo ambalo nimeliona katika mpango, lakini ninapendekeza kwamba Wizara ya Nishati na Wizara ya Maji waweze kukaa pamoja, alafu washushe tarifu kwa mamlaka hizi za maji. Na kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, VAT, maji ni huduma, lakini unamtoza VAT taasisi ya serikali na serikali. Maji ni huduma, unamtoza gharama ya kuanzisha mtambo KVA. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa necessarily. Kwa hiyo pendekezo langu ni kwamba special tariff naiombea Profesa Mkumbo rafiki yangu, ninaiombea mamlaka za maji special tariff, bei iliyoshuka ya umeme kwa mamlaka za maji, Tupate maji kwa bei nafuu, alafu mamlaka za maji ziweze kusambaza maji mengi kwa wananchi. Naamini pamoja na hayo furaha ya wananchi itaendelea kuongezeka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga mkono hoja na asante kwa nafasi na kushukuru sana.